Ehe, kundi lingine Kongwa. Kongwa kumefanya nini? Haya, mpe huyo babangu huyo. Mpe moja.
Asante.
Mko wangapi nyie?
Asante. Tuko kama 8.
Wenzako wako wapi? Wanyoshe mikono.
Wapo.
Nyosheni mkono ambaye mko na mwenzenu huyo.
Wale wa Kongwa nyosheni mikono, wakina Mwalimu Meso, wakina Mzaidi wote nyosheni mikono.
Ehe, tuambieni Kongwa. Kongwa ziara yenu bado mmekujaje?
Kongwa bana, Waziri Mkuu, mimi natokea kata ya Mtanana. Tuna mgogoro wa muda mrefu sana ardhi yetu, tunapokonywa na watu wa Ndurugumi, mamlaka wamekuja wamechukua, wanataka wanasema mamlaka ya Kibaigwa.
Mamlaka ya Kibaigwa.
Wamekuja wametupokonya ardhi yetu mwaka wa 4 sasa hivi tumezunguka kwa mkuu wa mkoa, tumezunguka kwa mkuu wa wilaya, mpaka viatu vimesugua. Waziri Mkuu, usikilizwi, kila siku naambiwa nenda rudi, mpaka nauli hatuna.
Nani kachukua?
Mamlaka ya mji Kibaigwa ndio wamechukua eneo letu, wanasema wanaenda kuwekeza, kutafuta mfanya wawekezaji.
Kamishna, hili jambo unalijua? Mamlaka yako ya mji kule Kongwa wamechukua eneo mwaka wa 4 huu. Wenzetu wananchi wanatembea. Mnalijua hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewahi kulisikia na tuliwahi kuiandikia barua wenzetu wa mji Kongwa, wakaahidi kwamba wanafanyia kazi kwenye malipo yatakayofuata wanawalipa, na sikuwa nimepata mrejesho kwamba hawajalipwa.
Kwa nini hujafuata?
Naomba nichukue nifanye mawasiliano nao ili kupata maelezo zaidi.
Kwa nini hujafuatilia kamishna? Na ulishalisikia?
Ni kama wiki mbili tu zimepita, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio, kwa nini hujafuatilia? Si ndio lilishakufikia, kwa nini hujafuatilia?
Mheshimiwa Waziri.
Hawa huyo, hebu rudi huko, mtafute huyo muhusika. Hayuko hapa huyo muhusika huko wa Kongwa. Mtu wa Kongwa hayupo leo hapa. Hatuna mtu wa kutoka mamlaka ya Kongwa kule hayuko hapa. Mkurugenzi wa Kongwa, hebu dasi tuambie hili jambo. Mkurugenzi wenu yuko wapi?
Mkurugenzi hajafika.
Ehe, hawa watu miaka 4 mnawazungusha jambo lao kwa nini? Hebu tuambie, mlishamwambia kamishna hapo mngelipa mwezi unaofuata, kwa nini hamjalipa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelezo ya kamishna labda ni tofauti na mgogoro ambao mimi naufahamu. Mgogoro ambao naufahamu ni kati ya Mtanana.
Unaufahamu huu? Hebu sogeni huku nyie watu wa Kongwa. Sogeni hapa karibu kwa dasi pale.
Labda aje tuwasikilize.
Haya, tuambie, ndio hawa unaowafahamu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwasikilize pembeni kwa sababu kwa mgogoro ambao mimi naufahamu eneo ni la mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa. Labda kama ni eneo lingine naomba niwasikilize, tutatoa mrejesho.
Ehe.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, katika watu ambao wanasumbua kwenye idara zenu ni wakurugenzi. Wakurugenzi ndio bwana mipango, wakurugenzi ndio na idara pale. Lakini wakishaona ardhi hii mali inakodishwa labda eka 70,000 au laki, wewe ukienda pale Kapunyi usikilizwe hata mara moja. Katika wilaya ambayo unatakiwa muiangalie kwa jicho la tatu, Waziri Mkuu, ni wilaya ya Kongwa. Wilaya ya Kongwa tunanyanyasika sana. Mimi nimezunguka hapo unaponiona mpaka miguu inauma. Kila ukienda Kongwa. Lakini ukienda kule unakuta kuna watu baadhi huko kwenye eka 2600 kuna watu wengine wanalima. Sasa unaangalia, mimi maskini silimi, lakini kuna mtu pale unaona analima. Yule mwenzangu ana tatizo gani mbona analima? Sisi ambao hatuna kitu tunanyanyasika sana, lakini wakurugenzi, wakuu wa wilaya mpaka wakuu wa mikoa, sisi hawatusikilizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunahangaika mno. Tumehangaika kwenye ofisi hizi mpaka unapata shida.
Tunatuma message wakati uko Arusha, mimi nilituma message usikie. Umekuja wakati umeenda Kigoma, tukasema tumepata ziara leo, unakuja Chamwino, acha sisi tuje. Tumejidamka na vibasi kutoka asubuhi, hatukulala tukawai wewe waziri mkuu. Kwa hiyo tusikilize sana watu wa Kongwa. Watu wa kata Mtanana tunaonelewa na hatuna mtatizo. Ardhi yetu sisi finyu, tumepakana huku na nako, kule chini kuna maji. Lakini tena ardhi yetu hiyo 2600 tumepakana watu wa Ndurugumi tena. Mamlaka inachukua, mamlaka imeanzishwa mwaka 2010. Sisi tuna miaka kuanzia 40 tuko pale hata Mtanana. Lakini sisi hatusikilizwi wenyeji. Unaenda pale unakuta mwekezaji pana Mchaga analima, lakini sisi wazawa hamna kitu. Waziri Mkuu, angalia wilaya ya Kongwa kwa jicho la tatu, tunanyanyasika mno.
Ehe. Hebu tuambieni, mmeshaelewa hilo eneo? Ehe.
Shikamoo Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Rajabu Sulemani Madeni. Huyo mamangu aliyokaa mbele nadhani ananifahamu juu ya hili swala. Alishawahi kuja pale kijijini kwetu Mtanana na nikamueleza. Mheshimiwa Waziri, mimi mamangu ni wanne kuolewa katika upande wa babangu. Mheshimiwa Waziri, babangu alikufa 2004 na babangu katika historia wadogo zake waliobakia, shangazi zangu walionibakia pale wananiambia walikuja katika kijiji cha Mtanana mwaka 1960. Ina maana ni kabla ya uhuru. Sehemu waliofikia ndio hiyo ambao leo Mheshimiwa Waziri ninaonyanyasika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo letu lile limegawika katika migogoro miwili. Kuna wenzetu ambao kidogo waliweza kupata mikopo serikalini, Mwenyezi Mungu aliwajalia, alhamdulillah, walishafanya uwekezaji wao mkubwa. Wamechimba visima vyao, wanafanya kilimo chao cha umwagiliaji, wanalima nyanya, vitunguu. Hawa watu wanaambiwa leo waache maeneo yao, kuna mwekezaji kutoka China sijui mwingine si ametoka Sri Lanka, inatakiwa wakodishiwe pale. Sisi maskini, Mheshimiwa Waziri, tupo katika mgogoro unaoitika wa eka 2600. Mheshimiwa Waziri, sisi maeneo yetu yamegawika nao pia sehemu mbili. Kuna wenzetu ambao alhamdulillah wanalima, sisi tusio na kitu, watoto wanyonge, watoto yatima, mama zetu ni wajane. Mheshimiwa Waziri, maeneo yetu mpaka leo yanatafutiwa wawekezaji ambao ni wafugaji kutoka vijiji vya jirani, Mlali, sijui Chiwe, sijui wapi, ndio wanaochunga katika maeneo yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mgogoro wetu huu kama alivyosema mwongeaji wa kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisemi Mwenyezi Mungu yupo na kesho nitamezwa na hii ardhi ambayo leo inatuletea kelele.
Haya, haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkurugenzi, tunaomba mtutolee pale Dr. Omari, kuwa mwenyeji wa miaka 20 Kongwa, Mheshimiwa tayari ameshatuwekea na ameshajitengenezea eneo la upigaji. Mheshimiwa, tunaumia wananchi wenu wa chini, tuna imani na serikali yetu, tunakipenda chama chetu, lakini mheshimiwa, watendaji wa chini, Dr. Omari, kama leo unanisikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwambie Mheshimiwa Rais Dr. Omari atoke pale Kongwa, ameshakuwa mpigaji. Ni hayo tu mheshimiwa.
Haya, Dasi, tuambie mgogoro huu ndio unaofahamu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio ambao mgogoro na ufahamu, na mwezi wa 12 Mheshimiwa DC alifanya mkutano wa hadhara, lakini ulikuja kwa sura ya mgogoro wa wakulima na wafugaji, na aliunda timu ambayo ilikuwa na wataalamu kutoka usalama kwenye vyombo vya usalama na halmashauri, na walifanya uchunguzi na wakaleta ile taarifa. Taarifa inaonyesha eneo lile la mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa lilikuwa linamilikiwa na Ndurugumi kabla haijawa mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa. Kwa hiyo kwa nyaraka tulizozipata na ile timu iliyofanya kazi, eneo la mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa, na Mheshimiwa DC amepanga wiki ijayo kupeleka mrejesho kwa wananchi wa eneo lile, kwa maana wakulima na wafugaji, lakini na wananchi wengine. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Umemsikiliza msemaji hapo? Anasema wako hapo kabla ya uhuru na mamlaka imekuja juzi. Imekuwaje la mamlaka?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kijiji kilichozungumzwa cha Ndurugumi kwa sasa kipo mamlaka ya mji mdogo wa Kibaigwa. Kwa hiyo wakati wa kugawanya, manake kama kimeenda kwenye kata nyingine, kimeondoka na eneo la kata ile ambayo imeenda kuanzishwa. Ndicho ambacho tunakifahamu na ndicho ambacho timu ile ilifanya uchunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ehe.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa ngoja ili tuvuke hatua hii. Ngoja nilitaka ili tuvuke hatua hii.
Nilitaka nielekeze ninyi hapo wawakilishi wale wawakilishi mlioko nyie hapo. Tuitishe awepo, muwepo nyie wenyewe, awepo na DC, awepo na mkurugenzi, awepo na mbunge, awepo na diwani wa eneo hilo. Chukueni na wazee mnaowajua wanaojua hiyo mipaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utaliratibu ili tuje tufanye kikao cha pamoja ili tupitie na hizo nyaraka. Naibu utatengeneza utaratibu, muwasiliane na mkuu wa mkoa tupate hicho kikao cha pamoja tujadiliane jambo hili wiki hii. Tafuteni ikiwezekana, kwa sababu mmeshafika Dodoma, kama msingechoka tungeweza kukaa hata kesho, au mtarudi mrudi tena. Tukae kesho au muende mtarudi tena? Naenda kulalia Dodoma. Haya, mkuu wa mkoa akipangilia kikao hicho kesho mchana tu. Ehe.